Naam, uhali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, ni kuarifu tu kwamba nina furaha bojobojo kukualika moja kwa moja kwenye matangazo ya papo hasa kunako Mshikemshike Viwanjani, makala maalum kabisa inayoangazia taarifa kedekede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Nayekualika mimi ni Hassan Ahmed, karibu sana tu wote kutokea sasa mpaka tamati ya Mshikemshike Viwanjani, takriban saa nzima naketi hapa kuyazungumza ya kimichezo. Tuanze kuzipakua taarifa ambazo tumekuandalia. Mabingwa watetezi na vinara wa ligi kuu ya NBC Yanga wamefanya mazoezi yao ya mwisho uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, wakijiandaa na mchezo wa kesho wa ligi kuu dhidi ya Geita Gold FC utakaochezwa dimbani hapo kuanzia majira ya saa 10 jioni. Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze amesema hali ya kikosi iko vizuri na wako tayari kwa vita ya kuwania alama tatu. Michael Johnson Nguli anakuja na ripoti kamili.
Ni maandalizi ya mwisho ya klabu ya Yanga katika uwanja huu wa CCM Kirumba hapa Mwanza kabla ya kuikabili Geita Gold katika mchezo wa ligi kuu hapo kesho. Tumezungumza na kocha msaidizi Cedric Kaze kuelezea maandalizi yakoje kuelekea mchezo huo.
Maandalizi mazuri, hapajakuwa maandalizi. Leo tunafanya mazoezi yetu ya pili. Jana tumefanya recovery. Sasa leo tunataka tuangalie hali ya wachezaji, lakini tunaamini kama kila mchezaji wowote mwenye iko hapa na malengo makubwa, klabu ina malengo makubwa. Sasa kila mwenye atacheza tunajua kama atahakikisha timu inakuwa na performance nzuri kwa kusema tutafute alama tatu za kesho.
Labda kila mtu yuko sawa au pengine kuna wachezaji ambao mtawakosa kwenye mchezo wa kesho?
Wachezaji wenye tutakosa ni Bakari Nondo, amepata matatizo ya kifamilia. Khalid Aucho ameumia, yuko anapona lakini hajawa 100%, hatukutaka kukamata risk. Au ndio wachezaji wenye watakosekana kwenye mchezo wa kesho. Mayele leo itakuwa mazoezi yake ya kwanza tokea mechi ya Simba. Tunataka tuangalie kama anaweza katumika ye na Juma Shabani, lakini tunaamini kama hata kama hatumiki anaweza kasaidia kwenye mechi ya kesho.
Kwa upande wetu sisi wachezaji maandalizi yako vizuri mpaka leo, wachezaji tuko vizuri, tuna morali. Kikubwa tunajiandaa na mchezo wetu kwa ajili ya kesho.
Kwa hiyo tunawaahidi mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Mwanza wa Yanga waje kwa wingi uwanjani, tutawafurahisha.
Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Michael Johnson Nguli, Azam Sports.
Namshukuru sana Michael Johnson Nguli. Tukiwa bado tumesalia huko jijini Mwanza, rais wa klabu ya Yanga Mhandisi Hersi Said amewatia moyo wanachama wa klabu hiyo kwa kuwaahidi kuendeleza mazuri ili wachukue tena ubingwa wa ligi kuu ya NBC na kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Ni mkutano wa rais wa Yanga Engineer Hersi Said na viongozi wa matawi ya Yanga kanda ya Ziwa. Ni kuelekea mchezo dhidi ya Geita Gold CCM Kirumba Jumamosi hii.
Tumekuja hapa katika jiji hili la Mwanza kutafuta points tatu, si ndio? Na points tatu hizi ziko mikononi mwenu nyewe wenyeji. Sawa jamani? Sisi tunaikabidhi timu kwenu.
Licha ya kuikabidhi timu kwa wanayanga wa Ziwani, injinia anasema ahadi ya uwanja imbioni kukamilika.
Tupo katika hatua nzuri ya kupata ardhi yetu ikiwa imekamilika kabisa. Ninayo furaha leo kumtambulisha Engineer Victor, Mtanzania mwenzetu ambaye amekuwa na experience kubwa ya kujenga viwanja. Huyo mtu mimi si mnanijua kwenye kuspot talent, eh? Nimeshamtoa kule Azam. Huyu ndo alojenga uwanja wa Chamazi. Huyo kijana sasa hivi yuko kwenye ofisi za Young Africans, ameshaanza mchakato wa uwanja.
Anasema lengo ni kuhakikisha Yanga inakuwa kubwa kuliko kwa idadi ya wanachama waliosajiliwa kidigitali.
Wakaleta mashine na Ncard wakaleta kadi zao ambazo ziko blank. Sasa hivi Ncard wametupa kadi, jukumu ni la kwetu kuprint moja kwa moja kwenda kwenye chama. Na natoa maelekezo, mkurugenzi wa Kilinet yuko hapa na viongozi wa kanda ya Ziwa mko hapa na mkurugenzi wa matawi na wanachama yuko hapa. Shekhe, msiondoke hapa mpaka watu wote wapate kadi zao. Hamna ruhusa.
Matawi nawapa ruhusa, shikilieni vifaa vya N-card, wasiondoke hapa mpaka wamalize printing ya kadi zenu.
Na suala la kuondolewa klabu bingwa anasema kwake ni daraja la kuvuka na kuyafikia mafanikio kwenye kombe la shirikisho.
Na nataka niwaambie process ya mpira pia ni hatua, tutakwenda kwa hatua. Kwa hiyo msivunjike moyo wana Yanga, tunakwenda kwenye Confederation. Yale maeneo ambayo tulikuwa tuna udhaifu nayo tutayaweka sawa. Nataka niwahakikishie kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutavuka kwenda kwenye hatua ya makundi ya CAF Confederation.
Huu ni mkutano wake wa kwanza na viongozi wa kanda ya Ziwa tangu aketishwe kitini na kuvikwa kofia ya urais wa Yanga. Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Taarifa ya Innocent Lois. Timu ya Geita Gold FC iko tayari kuchuana na Yanga kuwania alama tatu katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa kesho uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Kocha msaidizi wa timu hiyo Matias Wendiba na mchezaji Kelvin Kayego wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Najua kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo haijapoteza mchezo takriban msimu wa pili kwa sasa. Kwa hiyo na sisi tunajua hilo, tumeshajiandaa nalo. Wachezaji wetu wanatambua kwamba tunahitaji kushinda. Ukiangalia wametuzidi pointi 4, lakini vile vile tunahitaji kushinda ili kupunguza gap. Tunahitaji kushindana. Msimu huu sisi kama Geita Gold tumejiandaa kushindana na hatujajiandaa kushindana kwa ajili ya timu yote, lakini target yetu sisi kama benchi la ufundi, wachezaji na uongozi wetu wa Geita Gold ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tunamaliza katika nafasi ambayo tulimaliza msimu uliopita au juu yake. Kwa hiyo target yetu iko hapo. Kwa hiyo sisi kama technical bench, nafikiri chini ya kocha mkuu Fred Felix Minziro, tunajua tunaenda kucheza na timu ya aina gani, wachezaji wetu wanajua. Kwa hiyo mwisho wa siku naamini kwamba tunaenda kufanya vizuri katika mechi yetu ya kesho.
Kama wachezaji tumejiandaa vya kutosha, tumefanya mazoezi, ukizingatia tuna walimu waliokuwa bora, wamekwisha soma wapinzani, tumefanyia kazi mazoezini na sasa tupo tayari kwa mchezo wa kesho.
Ni kuelekea ngarambe ya dakika 90 kunako uwanja wa CCM Kirumba baina ya wenyeji Geita Gold dhidi ya Young Africans wananchi na mabingwa wa kihistoria kwenye ligi kuu ya kandanda ya NBC Tanzania Bara. Hapa studioni nimewaalika wachambuzi wa zamu siku ya leo. Yuko Rashid Saif, lakini pia ninaye Aidan Mlimila. Siku nyingi sana Aidan.
Kitambo sana mzee.
Mambo vipi?
Fresh, mambo yanasemaje?
Karibu sana.
Asante sana.
Rashid, sina haja kukualika.
Mimi nipo.
Aidan, tuanzie upande wako hapo. Tunaitazama mechi baina ya Geita Gold wako nyumbani dhidi ya Young Africans uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Utakuwa ni mchezo namna gani? Yanga wako kileleni mwa msimamo wa ligi kwa sasa, wanakwenda kuvaana na Geita Gold ambayo pia imetoka kupata matokeo mazuri katika mchezo uliopita.
Yes, kimsingi ukirudi nyuma kidogo, tangu Geita walikopanda daraja, mechi zao dhidi ya Yanga hazijawahi kuwa rahisi.
Ndio. Kabisa.
Yes, of course ukiangalia kwa maana ya takwimu, ni fixture ambayo imetawaliwa na Yanga.
Ndio.
Mechi almost zote wameshinda wao, kwa maana mechi mbili za ligi ukijumlisha na mechi moja ya kombe la Azam Sports Federation Cup, sio?
Kombe la Azam Sports Federation, ndio.
Lakini ukiangalia kile ambacho Geita walikuwa wanatupa ndani ya pitch, unaona kabisa Yanga walikuwa wanashinda, lakini haikuwa katika namna ambayo pengine wengi wangeweza kutarajia.
Ndio.
So kwangu nafikiri ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa Yanga, lakini pia ni mechi ngumu kwa Geita. Kwa Yanga kwa sababu ya namna ambavyo wanakwenda kucheza hii mechi. Umemsikia mwalimu Cedric Kaze amezungumza kuna uwezekano akakosa baadhi ya nyota wake kwenye kikosi cha kwanza, kitu ambacho nahisi kinaweza kikapunguza kitu kwenye squad yake.
Cedric Kaze. Ndio.
Lakini kwa upande wa Geita, of course, hii ni mechi ambayo nadhani mwalimu Minziro anakwenda kucheza hii mechi pengine akiwa katika mazingira mazuri sana, tofauti na namna ambavyo alianza msimu. Ukiangalia kwenye mechi takriban mbili zilizopita, Geita wameshinda dhidi ya Namungo, lakini pia walishinda hapa dhidi ya Ruvu Shooting kwenye mechi ambayo performance ya timu pia ilikuwa kubwa sana. Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo nimeona kwenye hizi mechi mbili performance ya baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha Geita imeongezeka sana.
Geita Gold.
Saido Ntibazonkiza ambaye kile ambacho mabosi wa Geita walikiona kwake na walikitarajia bado tulikuwa tunaweza kukiona kutoka kwenye miguu yake.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwenye hizi mechi mbili, assist mbili, magoli mawili, unaona kabisa taratibu mwalimu Minziro anaanza kupata kile ambacho kiliwasukuma wao kwenda sokoni na kuchukua huduma yake.
Magoli mawili, sawa sawa.
So nafikiri hii ni boost kwa Geita kwenda kucheza mechi hiyo ngumu huku ukiwa tayari umefanikiwa kuanza kuwafanya baadhi ya nyota wako kwenye kikosi chako waanze kudeliver. So hiyo Naona ni kitu fulani ambacho kitakuwa ni boost kwa mwalimu Minziro kuelekea kwenye hiyo mechi ngumu kabisa dhidi ya Young Africans.
Ndio. Rashid, unasemaje? Young Africans wanakwenda kuwakabili Geita Gold uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na hii si mara ya kwanza Geita kuutumia uwanja wa CCM Kirumba wanapocheza mechi kubwa, kwa maana ya Yanga labda wanacheza na Simba. Inakuwa ni mechi namna gani? Geita Gold wameshinda katika mchezo wao wa mwisho, Young Africans walikwenda kupata sare katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Simba, kwa maana ya unaizungumzia dabi ya Kariakoo.
Yes. Mara ya mwisho kucheza yes, mechi ya mwisho ameshinda dhidi ya KMC.
Wameshinda Yanga dhidi ya KMC mechi yao ya mwisho na kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi.
Yes, mara ya mwisho ambapo walipokutana Geita na Yanga katika uwanja wa CCM Kirumba lilipatikana goli moja tu, goli la Fiston Kalala Mayele.
Ndio. Mayele.
Ndani ya dakika 5 za mwanzo za mchezo lilizaa goli ambalo lilidumu mpaka mwisho wa mchezo. Lakini kwenye zile dakika 90 za mchezo wenyewe tulishuhudia upinzani mkubwa sana. Kwa maana ubora na commitment ya wachezaji wa Geita ilikuwa juu sana, walitengeneza nafasi.
Ndio.
George Mpole kipindi ambacho alikuwa katika kiwango kizuri sana, alipata nafasi kadhaa. Kwa hiyo ni mchezo ambao ukiutazama timu hizi zinapokutana kuna upinzani unaonekana.
Ndio.
Kumbuka pia walikutana kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup,
Kombe la Shirikisho, yes.
Federation, yeah, Geita ilitoa upinzani mkubwa sana.
ikalazimika kwenda kwenye
Mkwaju wa penalty.
Kwa penalty.
changamoto ya mikwaju wa penalty, na ushindi ule pia ndio ukapelekea pia Yanga kufika fainali kushinda dhidi ya Coastal Union.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mechi ambayo ukirifaa kwenye mechi zote tatu ambazo wamekutana, kuna ugumu ambao unaenda kuuona.
Umemtaja mshambuliaji kinara wa Geita Gold George Henok Mpole. Tukizungumzia msimu uliopita mpaka kwenye raundi ya 9 George Mpole alikuwa na mabao 4. Lakini mpaka sasa katika msimu huu bado na mabao mawili tu George Mpole. Amekosekana kwenye michezo kadhaa. Performance ambayo imeonyeshwa na kina Juma Hassan Mahadhi, Saido Ntibazonkiza, Daniel Ruben Lianga na baadhi ya nyota wengine. Inaweza kawa ni ugumu kiasi gani kwenda kuwakabili Yanga ambao tayari wameshaonja ladha ya kukaa kileleni mwa msimamo wakiwa na pointi zao 15.
Kwa hiyo mchezo Yanga anabaki kuwa ni chaguo la kwanza kwenda kupata matokeo, kwa maana favorite anabaki kuwa ana nafasi kubwa sana kuweza kupata matokeo, lakini tunategemea upinzani na tunategemea ushindani mkubwa sana kutoka kwa Geita Gold.
Ndio. Geita Gold
Kwa hiyo kumkosa mtu kama George Mpole kwenye mechi kama hii ni pengo, kwa sababu tunasema kwa nature ya defense ya Yanga inavyocheza kutikana mpira, unahitaji kuwa na mtu ambaye muda wote atakuwa na discomfort.
amekosekana kwenye mechi mbili na Geita Gold imepata alama 6.
Yes. Yeah, of course amekosekana dhidi ya Namungo, amekosekana dhidi ya KMC, lakini leo
KMC na mechi zote Geita wameshinda.
sasa hivi tunazungumza kwenda kucheza dhidi ya mtu kama Yannick Bangala, kwenda kucheza mtu kama Dickson Job, unahitaji character ya striker kama hiyo.
Ndio.
Of course Saido Ntibazonkiza pamoja na Daniel Yanga pacha yao umeonyesha performance kubwa sana, lakini sio wote ambao ni wachezaji wa kusimama katika eneo moja, ni wachezaji ambao muda wote wanatoka nje ya eneo lao.
Kabisa.
Kwa hiyo pengine experience ambayo yupo nayo Saido Ntibazonkiza inaweza ikaongeza kitu na ikaleta kitu cha tofauti, lakini naamini ni muhimu wangempata mtu kama Mpole.
Yanga sawa sawa. Yanga wamemkosa Fiston Mayele katika mchezo uliopita na leo ameanza mazoezi yake mepesi mepesi kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Ikitokea Yanga wanamkosa Fiston Mayele na ndiye mfungaji ambaye alifunga katika mchezo wao wa mwisho, wanakutana na Geita Gold uwanja huo wa CCM Kirumba pale Mwanza. Unaiona nafasi ya Yanga pengine kwenda kustruggle mbele ya mabeki wa Geita Gold? Tunawazungumzia kina Kelvin Patrick Yondani.
Unajua moja kati ya vitu ambavyo Yanga of course wamekuwa navyo pengine tofauti na vilabu vingine kwenye ligi ni timu ambayo ina squad, I mean ile depth ya squad ni kubwa, kitu ambacho kinampa nafasi mwalimu Nabi kuweza kufanya rotation na kufanya machaguzi kadiri ambavyo anakuwa anahitaji kwenye mchezo husika. Of course ukifanya analysis ya performance kati ya Fiston Mayele na hao wengine bado kuna gap kubwa, na hilo gap of course linaweza kutokana kwa sababu Mayele amekuwa na game time kubwa kuliko hao wengine, lakini kwangu kumkosa Mayele dhidi ya opponent kama Geita bado sidhani kama ni pengo kubwa kiasi hicho, ingawa kwenye nyakati kama hizi Unahitaji kuwa na best players wako wote kwenye timu.
Sawa sawa, asante sana Aida Mlimila pamoja na Rashid. Hawa ni wachambuzi wangu wa zamu. Tunaendelea kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinagonga vichwa vya habari kwenye ulimwengu wa michezo. Wajela Jela Tanzania Prisons kesho watacheza mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Wauaji wa Kusini Namungo Football Club, uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Makocha na wachezaji wa timu hizo wamezungumzia maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo huo.
Kuelekea katika mchezo wa kesho, tuseme tu kwamba tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri kwa maana ya kwamba kwenye uwanja wa mazoezi tumefanya kila kitu ambacho kinatakiwa kukifanya kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya timu ya Namungo. Tunajua utakuwa ni mchezo mgumu, mchezo wa ushindani. Kama unavyojua, Namungo ni timu nzuri, ni timu ambayo inacheza kitimu, ina benchi la ufundi zuri, lakini kwa upande wetu tuseme tu kwamba tumejiandaa vizuri kuelekea huo mchezo, tukitambua kabisa kwamba pointi tatu za kesho zitatupeleka sehemu salama zaidi katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League.
Tunajua umuhimu wa mchezo wetu wa kesho, tunajua ugumu wa mchezo wetu wa kesho kwa sababu ni timu zote mbili zimetoka kupata matokeo katika viwanja vyao. Sasa nafikiri kila mmoja amejipanga vizuri, na kadri siku inavyozidi kwenda na ligi inavyozidi kwenda, timu yoyote inazidi kujiimarisha na kuimarika vizuri. Kwa yule atakayechanga karata zake vizuri ndiye atakayeweza kupata matokeo.
Maandalizi yetu tulishafanya muda mrefu kwa ajili ya hii ligi, kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tunavikamilisha tu. Kama ukiona jinsi tunavyosafiri, muda wa mechi na muda wa mazoezi unakuwa ni mfupi sana unaposafiri. Kwa hiyo kiufundi mambo yote tulishafanya, wachezaji wetu wanaelewa kila kitu ambacho tunatakiwa kufanya na Namungo nini ambacho inahitaji kutoka kwao au kama timu. Sisi kama Namungo kila mechi huwa tunahitaji ushindi, lakini huwa baada ya mechi ambacho kinatokea kinakuwa kimetokea. Kwa timu yetu sisi ipo kwa ajili sehemu yote tunayoenda kucheza huwa tunalenga ni kushinda.
Mchezo ni mgumu sababu timu tunacheza nao ni timu nzuri, wana experience players wengi. Kwa hiyo tunaamini mchezo ni mgumu sana, sisi tuko ugenini. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu. Kikubwa sisi tunachoangalia ni kupambana kwa ajili ya kufanya vizuri. Ni timu nzuri, kwa hiyo mechi lazima iwe ngumu, sababu timu zote za ligi ni nzuri na kila mchezo ni mgumu. Kwa hiyo mimi naamini mechi itakuwa ngumu sana zaidi za zilizopita mwanzoni.
Na makocha na wachezaji wa timu zote mbili kuelekea kwenye mechi ngumu kwelikweli siku ya kesho. Timu ya Prisons kwa maana ya kikosi cha maafande wa jeshi la magereza dhidi ya Wauaji wa Kusini. Nawaalika tena wachambuzi hapa watuambie namna ambavyo mechi hii inakwenda kuwa ngumu kama ambavyo wachezaji na makocha wa timu zote mbili wametoka kusema hapo mwanzoni. Rashid, unaizungumzia Namungo ambayo imepata ushindi nyumbani dhidi ya Kagera Sugar. Lakini pia unaizungumzia Prisons ambayo imepata ushindi nyumbani dhidi ya Polisi Tanzania. Ni mechi ngumu kiasi gani?
Yes. Nafikiri ni miongoni mwa michezo muhimu, lakini ni miongoni mwa michezo migumu sana. Bahati mbaya sana Prison ni miongoni, bahati nzuri Prison ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na matumizi mazuri sana ya uwanja wa nyumbani msimu huu.
Kabisa, kabisa.
Lakini Namungo anarejea uwanja wa Sokoine akiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza dhidi ya Polisi Tanzania pale, lakini akapoteza tena ugenini dhidi ya Geita Gold.
Na kupoteza mbele ya Polisi, ndio. Ugenini Geita.
Pengine hichi ndio kitu ambacho benchi la ufundi la Namungo linahitaji kubeba na kuondoka nacho.
Sawa sawa. Ndio.
Target za Namungo msimu huu ni kusalia katika zile nafasi ambazo wanaweza wakapata ushiriki kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa kimataifa. Ndio.
Kama unataka kubaki pale, lazima uweze kushinda nyumbani au uweze kushinda ugenini unapoenda.
Ndio. Ugenini.
Sasa michezo mitatu mfululizo ugenini, wanahitaji kwenda kuzitaka karata zao vizuri.
Sawa sawa.
Prison chini ya Patrick Odhiambo wanaonekana wana mipango vizuri ya kupambana kila na mpinzani ambao wanakutana naye. Namungo wana kikosi kizuri, lakini mwalimu bado ameshindwa kuwa na kikosi moja kwa moja kwa sababu mabadiliko yamekuwa yakibadilika kutoka mchezo hadi mchezo.
Kibadilika mara kwa mara.
Kwa hiyo ni mchezo mgumu na ni mchezo muhimu kwa timu zote mbili.
Sawa sawa, ni mchezo mgumu na mchezo muhimu kwa timu zote mbili, lakini umemsikia pia kocha wa Namungo akisema safari zimekuwa ndefu na michezo ipo hapa na hapa. Tutoke hapo tuangazie taarifa nyingine. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amekiri klabu yao kusikitishwa na matokeo ya kufungwa goli 1-0 dhidi ya matajiri wa Chamazi Azam FC katika mechi ya Mzizima Dabi ya ligi kuu ya NBC, huku akiwaondoa hofu mashabiki wao kuhusu mbio za ubingwa.
Simba kufungwa na Azam ni tukio ambalo hutokea katika maisha mara moja baada ya miaka mingi sana. Ni kama ambavyo Unasikia kimondo kimeanguka, ni tukio ambalo hutokea mara moja baada ya miaka mingi sana. Ni kama ambavyo unasikia mwezi umepatwa na jua, ni tukio ambalo hutokea mara moja baada ya miaka mingi sana. Ndivyo vivyo hivyo Azam kumfunga Simba kwenye ligi kuu ya Tanzania ni tukio ambalo linatokea baada ya miaka mingi sana. Mara ya mwisho Azam kuifunga Simba ni mwaka 2017. Ni miaka mingi imepita, almost miaka 6. Wamekuja kutufunga tena siku ya jana. Sisi kama Simba tumeumizwa na matokeo hayo, lakini tunapokea kwa sababu ndiyo maisha ya mpira wa miguu. Unapoamua kujihusisha na mpira wa miguu, lazima vile vile ukubali kujihusisha na matokeo yake, na matokeo yake ndo hayo, kufungwa pamoja na kushinda. Kwa jana kama Simba tunakubali udhaifu ya kwamba hatukuwa bora enough kuweza kupata ushindi. Wenzetu kwa maana ya Azam FC jana walikuwa bora sana, na wao kwao walikuwa wanaingia kwenye tukio kubwa. Kwa hiyo wakaja na nidhamu kubwa, wakaja na uangalifu na ubora wa hali ya juu, na hatimaye wakaweza kupata ushindi. Sisi kama Simba tunawapongeza, sio jambo dogo kustruggle mbele ya mnyama kwa muda wa miaka 6 na hatimaye kuja kupata ushindi. Nidhamu yao ya jana ndiyo ambayo imewasaidia kuweza kupata ushindi, na tunawapongeza pakubwa kwa kuweza kutuheshimu na hatimaye kutufunga. Hayo yamepita.
Na wakati huo huo, Ahmed Ally amekwenda mbali zaidi na kusema kuwa sasa nguvu zao zote watazielekeza kwenye mchezo wa Jumapili hii wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa Sugar utakaochezwa saa 1 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sasa focus yetu kubwa ni mechi ya Jumapili dhidi ya Mtibwa Sugar. Hatuwezi kwa namna yote ile kuendelea kushikilia moyo tumefungwa, tumefungwa, tumefungwa. Of course inauma na hauwezi kusahau kwa haraka, lakini lazima uachane nayo hayo ili uangalie yanayokuja. Kilichopotea kimepotea. Hata tukiweka vikao 10 kujadili tumefungwaje haitatusaidia kitu. Badala yake ni kwamba lazima tuamke, tuangalie ajayo. Yaliyo mbele yetu ni muhimu zaidi. Alama 3 za Mtibwa Sugar ni muhimu zaidi kwetu. Ni muhimu kuamka na kuanza kuzipigania. Tunahitaji zaidi kuchukua alama 3 kwa Mtibwa Sugar ili kuendelea na vita ya kuwania ubingwa wa ligi kuu. Itakuwa mbaya, na mbaya ni kwamba umefungwa mchezo huu unakuja kufungwa tena mchezo unaokuja. Lakini itakuwa nzuri kama unafungwa mchezo huu, mchezo unaokuja unaamka na kuchukua alama 3. Kwa mimi niwaambie wana Simba ya kwamba tunahitaji kuamka na kuendelea na mapambano. Hii ndio kwanza round ya 7. Tumepoteza mchezo, hatujapoteza ubingwa. Bado mechi 23 huko mbele. Lazima tuunganishe nguvu kuendelea kupambana. Na of course tumefungwa, lakini huwezi hii leo ukasema Simba timu mbovu imefungwa. Tumefungwa na mpinzani ambaye kwa jana aliweka nidhamu kubwa mbele yetu, alikuwa na ubora wa hali ya juu kwa dakika 90 za jana, na ndio maana ameweza kupata matokeo. Kwa sisi kama Simba bado tunajivunia timu yetu, tunajivunia kikosi chetu na tunaendelea kupambana.
Ahmed Ally huyo meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Simba. Kwa upande wa mashabiki wa Azam FC wamesema ni faraja kubwa kwao kupata ushindi muhimu wa mechi ya ligi kuu ya NBC Mzizima Derby dhidi ya Simba baada ya kupita miaka takriban 6.
Kwa ujumla kuhusu mechi ya jana, tulishawaahidi siku nyingi kwamba sisi kama Azam hasa katika usajili wa mwaka huu, kiukweli kwanza tumshukuru bosi wetu Bwana Yusufu Bakhresa kwa jinsi alivyotusajilia timu mzuri. Tushawaambia kwamba sisi tuna wachezaji wazuri na wachezaji bora. Nishakwambia ndugu mwandishi kwamba tuna mtu anaitwa Isa Ndala, kuna Akamiko, kuna Junior Kipre yule, kuna huyu nani huyu Edinho, kuna goalkeeper ambaye anadaka nani penalti kwa mkono mmoja. Jana umekiona kilichotokea. Wanaanza kumlaumu mzee wa watu mpaka namuonea huruma, wanamlaumu Mgunda. Kiukweli sisi tumefurahi kama Azam na tunaahidi toka mwaka 2017 2018 ndio tumefunga kwa mara ya mwisho Simba. Lakini jana kwa kweli tumekuwa tayari kwa mapambano na ndugu yetu Yusufu Bakhresa alivyowaita wachezaji na kwa nao na kuahidi kwamba sisi tunataka ubingwa, na mwaka huu tunaahidi tunachukua ubingwa, na wewe mwenyewe umeona na ni jana timu ilivyokuwa inacheza. Niwaambie ndugu zangu wa Simba na timu zingine, kiukweli Azam tumejipanga na tuko tayari kuchukua ubingwa mwaka huu kwa namna yoyote, kwa sheria 17 za mpira ambazo ndio sisi sote tunazifuata.
Simba jana wameingia kwa kujiamini, wakijua kwamba huyu ni mnyonge wao, kila siku tunapiga. Lakini mimi jana kama alivyokaa na mashabiki wa Simba nikamwambia msiingie kwa kujiamini, kwa sababu Simba wakiingia kwa kujiamini 100% matokeo yake yamekuwa. Nikamwambia mpira dakika 90, oh, huyu mteja wetu, mteja wetu, mteja wetu, mteja wetu. Kila mwaka wanaongea wao mteja wetu, mteja wetu. Ndio kilichotokea Pwani jana, kwa sababu wameingia kwa kujiamini wakidai kwamba yule mchezaji wao nani yule wanamuita Fili Atafanya mambo kabla dakika 90. Unaona? Lakini nashukuru Mungu. Mungu kawaambia Mungu ni wa wote bwana.
Na mashabiki wa Azam hawa wakizungumzia Mzizima Dabi. Taarifa hiyo inatupeleka mapumziko mafupi. Endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kuendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed, wachambuzi wa zamu ni Aidan Mlimila na Rashid Seif. Tulikuwa tunaangazia namna ambavyo mambo yamekuwa kwa Simba dhidi ya Azam kwenye Mzizima Dabi, na pengine tusahau hilo, tuangalie mechi ya Jumapili. Simba watakuwa na kibarua kizito saa 1 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwakabili Mtibwa. Mtibwa wako nafasi ya pili sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, NBC Premier League. Aidan Mlimila, unakuwa mchezo wa namna gani? Simba ametoka kwenye maumivu makubwa akipasuliwa mbele ya Azam bao 1-0, bao la Mgadafi Prince Mpumelelo Dube, wanakwenda kucheza dhidi ya Mtibwa ambao ya moto kweli kweli.
Yes, ni fursa nyingine kwa Simba kujaribu kunyanyuka mara baada ya kuanguka kwenye mechi ambayo hawakustahili kupata point 3 dhidi ya Azam FC kutokana na namna ambavyo Azam FC walikuwa hatua kadhaa mbele kwenye maeneo yote ambayo ungependa kuyatazama.
Ndio.
So mchezo wa weekend hii dhidi ya Mtibwa Sugar of course ni mechi ngumu kutokana na kile ambacho Mtibwa amekuwa kikifanya kwa siku za karibuni kuelekea kwenye huu mchezo. Ukiangalia performance ya timu Mtibwa kwa siku hizi za karibuni imeimarika sana. Kwa hiyo unaona kabisa kuna changamoto fulani ambayo Simba wanakwenda kuipata dhidi ya Mtibwa, ingawa bado ukirejea kwenye record zangu sikumbuki ni lini kwa Mtibwa kuchukua pointi 3 dhidi ya Simba uwanja wa Taifa.
Kabisa. Mbele ya Simba
Kwa hiyo unaona kabisa ni mechi ambayo inachezwa, yes, yeah, inachezwa mahali ambako Simba wamekuwa bora dhidi ya Mtibwa, wamekuwa dominant kwenye hiyo mechi.
kwa miaka 5 hivi karibuni bado kabisa.
So bado ni mechi ngumu kutokana na kile ambacho Mtibwa amekuwa kikifanya, lakini pia mazingira ambayo Simba wako nayo kuelekea kwenye hii mechi ni eneo lingine ambalo labda unaweza kulitazama kama kuweza kuwa kikwazo kwa upande wao, kwa maana ya psychologically Simba wanakwenda kucheza hii mechi wakiwa wamedondosha points kwenye mechi mbili mfululizo ambazo zilikuwa muhimu kwa upande wao.
Ndio. Mfululizo.
So bado kwangu nafikiri ni mechi ambayo iko wazi pia kwa upande wa Simba zaidi.
Rashidi, tunaishuhudia Mtibwa ambayo tulimisi zaidi ya miaka 5 kwenye ligi kuu. Imekuwa ikifanya vizuri sana. Tumeshuhudia mechi yao dhidi ya Singida Big Stars, namna ambavyo walicheza, eneo ambalo wapo kwa sasa. Unakuwa mchezo wa namna gani kwenye makaratasi, lakini pia kiwanjani, Simba wakimwalika Mtibwa Sugar uwanja wa Benjamin Mkapa?
Yes, tatizo kubwa sana ambalo pengine wapo nalo Mtibwa msimu huu ni kwenye eneo lao la ulinzi.
Ulinzi
Wamekuwa wakiconcede sana magoli, lakini ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na kiwango bora bora sana.
kabisa.
Mtamsifu sana Mwalimu Salum Mayanga kile ambacho amekifanya na Mtibwa.
Ndio.
Is either wanacheza nyumbani ama wanacheza nje ya nyumbani.
Au ugenini. Ndio.
Lakini kwangu kwenda kucheza dhidi ya Simba pamoja na kiwango ambacho wapo nacho, pamoja na ubora ambao wapo nao, still Simba watabaki kuwa mbele kuliko Mtibwa. Kumbuka wameshacheza pia pale dhidi ya Yanga wakapoteza kwa magoli 3-0.
Nakumbuka.
Kwa hiyo mimi naamini ni mchezo mgumu, mchezo mzuri, mchezo ambao utakuwa na upinzani, lakini Simba ambayo imetoka kupoteza dhidi ya Azam, naamini wana nafasi kubwa sana dhidi ya Mtibwa.
Ninachokupendea Rashidi, wewe ni kama ambari vile, maana ukiona ambari zinduna huu haiko mbali, yaani huwezi kutaja Simba usipoimalizia kuitaja Yanga. Tuendelee kuangazia taarifa nyingine. Klabu ya Simba imesaini mkataba wa miaka 2 wenye thamani ya shilingi milioni 250 na kampuni ya bima ya Mo kwa ajili ya kutoa bima ya afya kwa wachezaji, benchi la ufundi na management nzima ya Simba. Ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ameeleza kwa kina kuhusu mkataba huo na namna wahusika watakavyonufaika.
Leo tunaingia rasmi kwenye partnership na Mo Assurance as the official insurance partner of Simba Sports Club. Watakuwa na cover wachezaji wote, watakuwa na cover technical bench nzima, watakuwa na cover staff wote pamoja na familia zao, watu wanne wa ziada. Ukiwa staff, Ahmed Ally pamoja na mke wake na watoto wake wako covered.
Ukiwa mchezaji, mke wako pamoja na watoto wako. Hii haijawahi kutokea. Pamoja na ile health coverage, wameongeza kifungo maalum ya sports related injuries. Kila siku naona kuna majeraha. Juzi tumeona Sadio, sijui kuna Shomari. Najua waandishi ninyi wataalam kufuatilia nani anaumwa nani haumwi. Kupitia udhamini wa Mo Assurance wametusaidia na wamejitolea kuinvest kwenye sports related injuries ya team. So hii partnership ni official insurance partner of Simba Sports Club na itakuwa na cover vitu mbalimbali. Inpatient, Bwana Gregory atatoa ufafanuzi, outpatient, dental, optical, sports related injury, maternity. Kuna funeral benefits leo ukifiwa, inatokea. Kule nyuma mtu amefiwa na mke wake, kule nyuma watu wanafiwa na watoto wao. Iko covered. All kwa nguvu na uwekezaji wa Mo Assurance. So kama Simba tunajivunia sana. Tunajivunia sana kwa sababu hii haijawahi kutokea na there is zero cost to Simba. Hii ni 100% sponsorship and partnership ya kipekee. Ukiangalia kule nyuma, ukiingia kwenye partnership na kampuni za bima, hata ikiwa sponsorship, kuna shilingi kadhaa taasisi inapaswa kulipa. But leo hii Mo Assurance pamoja na kutoa insurance coverage kwa watu 100 zaidi, wanaongeza fedha. So kuna in-kind insurance coverage pamoja na fedha, na kwa ujumla hii package thamani yake ni milioni 250 kwa mwaka.
Naam, naye mkurugenzi wa masoko wa METL Group Fatema Dewji amezungumzia baada ya kampuni ya bima ya Mo kusaini mkataba na klabu ya Simba.
Wote tunafahamu kuwa katika maisha ya mwanadamu afya ni jambo la muhimu sana. Na kwa kutambua hilo, Mo Assurance imekuja na habari njema kwa wachezaji wa Simba, wachezaji wa Simba Queens, benchi la ufundi pamoja na familia zao. Kupitia huduma zake, Mo Assurance imeweza kugusa maisha ya Watanzania na leo hii inaenda kugusa maisha ya wachezaji wa Simba na familia zao kupitia udhamini wa bima ya afya. Udhamini huu utasimamia gharama za matibabu ya kulazwa, matibabu ya kawaida pamoja na majeraha yanayopatikana wakati wachezaji hawa wakiwa kwenye majukumu yao. Naomba ifahamike kuwa hii ni mara ya kwanza kwa klabu ya soka nchini Tanzania kupata udhamini wa aina hii na kwa ukubwa huu kama uliofanywa na Mo Assurance. Asanteni Mo Assurance kwa kufanikisha hili. Wiki moja iliyopita kwenye event ya kuwapongeza Simba Queens, nilialika wadau mbalimbali kudhamini timu zetu. Udhamini huu unakuwa wa pili kutolewa kwa Simba Queens wiki hii. Nafarijika kuona mabadiliko yanayoendelea kutokea kwenye sekta ya michezo nchini. Brand ya Mo inaahidi kuendelea kuwa mstari wa mbele katika kukuza sekta ya michezo nchini. Tunathamini juhudi za wachezaji wetu na hii ni sehemu ya kuwaonesha kuwa tuko nao bega kwa bega na tunawajali.
Naam, tuhamie sasa kwa watoza ushuru manispaa ya Kinondoni. Timu ya KMC imeendelea na mazoezi ya kujiwinda na mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Sugar itakayochezwa Novemba mosi mwaka huu uwanja wa CCM Kirumba. Ofisa habari wa KMC Christina Mwagala amezungumzia hali ya kikosi kwa sasa.
Jana tumefanya mazoezi na leo hii pia asubuhi tumefanya mazoezi na alfajiri tutasafiri kwenda sasa Mwanza kwa ajili ya kwenda kuwafuata Kagera, mchezo ambao utacheza siku ya Jumanne katika uwanja wa CCM Kirumba. Na kwa maana ya hizi siku mbili tangu tumeshamaliza mchezo, tumeshaacha kwamba tulicheza tukapoteza, lakini sisi tunachoondoka nacho ni historia ambayo tumeiweka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, historia ambayo tumeiweka kwa mabingwa watetezi ambao walimaliza ligi pasipo kufungwa, kupata ushindi kwa shida sana dhidi yetu sisi KMC.
Tuhamie kwenye masumbu ya Mandonga. Baada ya kimya cha muda mrefu, bondia Salim Mtango wa Tanga anarejea ulingoni Novemba 27 mwaka huu akizichapa dhidi ya Deo Samuel wa Dar es Salaam uwanja wa Mkwakwani Tanga. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Mariam Shedafa Jengata.
Katika usiku huo uliopewa jina la Vita vya Kifalme, bondia Salim Mtango amesema kuwa amewaandalia mashabiki zake burudani ambayo waliikosa kwa muda mrefu, huku mabondia wengine watakaocheza mapambano ya utangulizi nao wakaeleza maandalizi yao.
Nachomwambia mpinzani wangu ajipange, maana ngumi sio ile mama. Mimi najua hakuna mtu ambaye haumii na hakuna mzoefu wala mkongwe katika ngumi, ila tu yeye ajue kakutana na mchanga ambaye anahitaji mafanikio ambayo nayaona hapo mbele yangu.
Game iliyopita mpinzani wangu alinikimbia. Kwa hiyo hii nampa salamu bondia huyu ambaye atakuja, kama hatonikimbia basi ajitahidi at least hata amalize raundi. Lakini kikubwa nilichomwandalia kwamba hatomaliza.
Mimi nataka nionyeshe kile nilichokuwepo nacho. Kwa hiyo ajiandae vizuri, natumaini nitaonyesha kitu kizuri na watu watafurahi.
Usiku huo umeandaliwa na Mwazoa Promotion ambaye aliachana na kudhamini ngumi, lakini kwa sasa ameamua kurejea tena.
Miaka miwili mitatu hii baada ya kusema tupumzike katika kudhamini ngumi katika mkoa wa Tanga, jiji la Tanga likalala, ikawa hakuna hata anayeandaa kifaiti kidogo kuichangamsha Tanga. Nilipochungulia BoxRec nikakuta mabondia wetu wote wa Tanga wamekuwa inactive.
Viongozi wa serikali pamoja na wadau wa ngumi, tuwaomba watu support katika mchezo wa ngumi, kwani mkoa wa Tanga wameutupa sana na ni mkoa ambao una vipaji vya hatari, kwa sababu heshima kubwa pia imeletwa Tanzania kutokana na mkoa wa Tanga. Kwa hiyo naomba jitokeze sana ili waweze kutusupport katika mchezo wa ngumi.
Kutoka Tanga, Mariam Shedafa, Azam Sports.
Na mashindano ya ligi ya klabu bingwa ya netiboli Tanzania yameendelea kutimua vumbi mkoani Morogoro, ambapo timu 10 kutoka Tanzania bara na visiwani zinachuana. Katika mashindano hayo, timu 4 zitakazofanya vizuri zitachaguliwa kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya Afrika Mashariki yanayotarajiwa kufanyika mwakani. Teresia Mwanga anaripoti kutoka Morogoro.
Ni siku ya tatu tangu mashindano haya ya ligi ya Muungano kwa mchezo wa netball yaanze kutimua vumbi hapa mkoani Morogoro tangu Oktoba 25 mwaka huu, na yanataraji kufika tamati Novemba 3 mwaka huu, ambapo timu 10 kutoka Tanzania bara na visiwani zinashiriki mashindano haya, ambapo timu 5 zinatoka Tanzania bara, timu 5 zinatoka Zanzibar. Na mashindano ya msimu huu yanachezwa kwa mfumo wa ligi, tofauti na hapo awali mashindano haya yalivyokuwa yakichezwa kwa mfumo wa makundi.
Mashindano haya madhumuni yake ni ule sisi kuimarisha muungano wetu kati ya Tanzania na bara na Tanzania visiwani. Tunachezesha kwa mtindo wa ligi. Kwa hiyo tunakwenda kwa ligi, maana ya ligi kila mtu ajaribu kucheza na mwenzie. Maana ukisema uweke kwa mafungu, umemwacha mwingine labda siku hiyo hakuwa yuko vizuri, tukaweka kwenye makundi, tunakuwa tunawanyima watu haki. Kwa hiyo tumeamua kila mtu apambane na mwenzie, tunapanga msimamo wa ligi wa matokeo, tujue ni nani wa kwanza, nani wa pili.
Kwa kiufupi tumecheza gemu kama 4, hatukutegemea, lakini imetokezea tumeharibu kama 3, tumeshinda 1, lakini bado tuna imani tutapambana na tutakuwa vizuri tu.
Jiandaa vizuri kupambana na mashindano haya, inshallah Mwenyezi Mungu akitusaidia tutachaguliwa kujiunga na timu ya taifa.
Pamoja na malengo mengine ya kudumisha muungano, mashindano haya pia yamelenga kuchagua timu ya taifa ambayo itawakilisha Tanzania katika michezo mbalimbali ya kimataifa. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Wa kikapu mkoani Iringa imeanza utaratibu wa kusajili wachezaji watakaoshiriki katika mashindano ya Taifa Cup ambayo yanatarajiwa kufanyika jijini Tanga mapema mwezi ujao. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala kutoka Iringa.
Mkoa, mwenyekiti wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Iringa Pascal Nsana amesema mwaka huu anatarajia kupeleka timu mbili, wanaume pamoja na wanawake.
Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Iringa ambao tunategemea kuweza kwenda kushiriki mashindano haya, tupo katika maandalizi ya mwisho, kwa sababu tumeambiwa kwamba mashindano haya yataanza mapema sana mwezi wa 11. Kwa hiyo tupo tunaandaa timu zetu ambapo tutatakiwa kupeleka timu mbili, kwa maana ya timu ya wanaume na timu ya wanawake, na hizi ni timu za mkoa.
Omari Khatib Saleh ni katibu wa chama hicho, amesema msimu huu wanaamini timu yao itafanya vizuri kutokana na maandalizi ambayo yameanza mapema.
Maandalizi yamekuwa yakienda vizuri sana. Nadhani hilo linachagizwa pia na uwepo Wa ligi ya kikapu mkoa wa Iringa. Kama ambavyo unaona kwamba kuna mechi inaendelea hapa baina ya Iringa Seniors na Iringa na I mean na Buffaloes. Kwa hiyo ni kupitia mechi kama hizi ndipo pale ambapo huwa tunafanya selection, tunafanya scouting ya wachezaji kuhakikisha kwamba tunapata strong team, competitive team. Sio kwamba tupate timu ya kwenda, hapana, tupate timu ambayo inaweza ikashindana na ikafanya kitu.
Msimu uliopita timu ya mpira wa kikapu mkoa wa Iringa iliishia katika ngazi ya robo fainali, na sasa maandalizi yameanza mapema ili kuleta ushindani, ambapo mwaka huu Basketball Taifa Cup inafanyika jijini Tanga. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Taarifa ya Joseph Mpangala hiyo inatuonyesha hapa studioni ambapo ninao viongozi wa chama cha karate wanawake Tanzania, mwenyekiti Sensia Levina Tarimo na ofisa habari Senpai Salha Abdullah. Na kikubwa zaidi ni kutueleza baada ya kuanzishwa kwa chama chao, yapi malengo yao makubwa. Kwanza nianze kwa kualika, nina furaha bojobojo ama furaha tele kwa kualika studioni, karibuni sana.
Asante sana.
Bila shaka Levina, Salha, mambo anasemaje?
Os. Salama.
Salama kabisa.
Kwanza kabisa kwa faida pia ya watazamaji wetu nataka kufahamu lengo la kuanzishwa chama cha karate kwa wanawake Tanzania lilikuwa ni lini?
Malengo ya kuanzishwa kwa chama cha wanawake Tanzania kwanza ni kumfanya mwanamke ajitambue kwamba ana nafasi gani, lakini pia kumfanya mwanamke awe huru katika michezo na ajue thamani yake ni ipi na aweze kuitumia ipasavyo.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu awali tuna chama kikubwa ambacho kinajumuisha wanawake na wanaume.
Ndio.
Na katika chama hiko mwanamke ameshindwa kujitokeza zaidi kwa sababu muda wote anakuwa anaona kwamba hana nafasi, anajihisi kwamba ni mnyonge. Kwa hiyo chama hiki kinampa fursa mwanamke aweze kutoka na aweze kuwa huru zaidi kupambania nafasi yake na thamani yake pia.
Ndio. Sawa sawa. Chama hiki kina muda gani tangu kimeanzishwa?
Chama hiki kimeanzishwa, kimepata usajili rasmi mwezi wa 5.
Ndio.
Kwa hiyo kina miezi michache mpaka sasa.
Sawa sawa, kama miezi minne au mitatu hivi tangu kimeanzishwa.
Ya, miezi michache.
Na pengine tangu mmeanzisha chama hiki mshashiriki mashindano yoyote yale?
Tumefanikiwa kufanya mashindano mawili.
Ndio.
La kwanza lilikuwa Morogoro mwezi wa 8 na la pili lilikuwa mwezi huu wa 10, lilifanyika hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini pia tumefanikiwa kuingia kwenye tamasha la michezo la Tanzanite juzi hapa na tukafanikiwa kufanya mambo mazuri zaidi.
Ndio. Hongereni sana.
Lakini pia tuna mashindano mengine ambayo yatafanyika tarehe 13 mwezi wa 11.
Ndio.
Mwezi wa 11 ni wiki kama mbili zimebakia sasa.
Ndio.
Kwa tunakaribisha pia wanawake wengi waweze kuja, wajitokeze, waweze kushiriki kwa sababu ubora wa mwanamke na ujuzi alionao ni katika mashindano.
Salha, we ni afisa habari, lakini hapa nimeona pia una cheo chako cha senpai.
Ndio.
Nini malengo yenu?
Malengo ya karate ni kufikia wanawake wote, wale ambao wako nyumbani, wale ambao wamejifungia, watoke nje waje watuonyeshe uwezo wao waliokuwa nao.
Ndio.
Maana sisi tunahitaji hao watu. Hao watu tuje kutengeneza timu ya taifa kubwa ambayo tutakuja kuipeleka timu yetu nje na baadaye kwenye michezo mikubwa, mashindano makubwa kama Olympic, tuweze kushinda, tuweze kutangaza nchi yetu.
Ndio. Ukiwa kama ofisa habari, zungumza na umati ambao wanafuatilia mahojiano haya. Ni kipi ambacho mnakihitaji kuelekea kwenye mashindano yenu ambayo yanafuata ama mashindano yajayo?
Kikweli kwanza tunahitaji wachezaji wengi zaidi.
Ndio.
Mimi naamini kwamba kuna wachezaji wazuri zaidi zaidi yetu sisi ambao tupo na wanayo ile commitment, lakini wanaogopa kidogo tu.
Ndio.
Basi mimi nawaomba waje kukaribia katika hayo. Pili kabisa, ningependa kuomba sponsors waweze kujitokeza katika mchezo huu wa karate. Mchezo huu wa karate ni mchezo ambao unafanya vizuri sana, lakini kitu ambacho kinatukwamisha sisi kama watu wa karate ni sponsors.
Ndio.
Why that? Because kwa sababu tunatoka nje kwenda kucheza michezo, tunatoka nje kwenda Kongo, tunaenda Uganda, tunaenda Kenya.
Ndio.
Lakini tunaenda Kenya, tunaenda katika hali ngumu, lakini bado tunakuwa kama tumeenda vitani.
Ndio.
Sisi tunaenda kuipambania Tanzania. Hivyo naomba sponsors waweze kujitokeza kwa wingi zaidi, waweze kuja kuona huu mchezo wetu wa karate na watanufaika na huu mchezo wa karate.
Ni ngumu kiasi gani kwa watoto wa kike? Wewe nimeona hapo umepewa cheo cha senpai, utakuja kuniambia hapo baadaye. Hebu niambie kwanza, ni ngumu kiasi gani kwa watoto wa kike kuweza kuingia, lakini pia mchezo huu umeonekana sehemu ya jamii kama ni mchezo mgumu sana kwa wanawake. Wewe uko ndani ya mchezo, ni ngumu kiasi gani?
Kikweli naweza nikawaambia siri kubwa ya karate ni mchezo mwepesi kuliko hata michezo mingine ambao wanafikiria wao. Ni mchezo ambao unahitaji wewe utayari wako, mwili wako kuutayarisha na kuingia pale. Kwa sababu tumeanza kupokea wanafunzi wengi sasa hivi kwa ajili ya kuitangaza hii karate yetu, na hao watu na hao wasichana unaowaona wanasema sitakuja mimi nimalizwe kabisa.
Ndio. Sawa sawa. Hebu simama kidogo, maana watu wamekaa sasa hivi na wanafuatilia. Levina naye ningeomba usimame, maana mimi ndo michezo yangu ile. Naweza nikakwambia nikakupa ubavu ulenge hapo, utaweza?
Tutafika.
Utafika?
Tutafika, alafu utashangaa sije.
Watazamaji wetu wanataka kuona sasa hivi namna ambavyo mmekuwa bora kiasi gani. Mnaweza mkatupa angalau onyesho fupi hapa, tuone kwamba yaliyomo yamo. Ngoja mimi nisogee pembeni hapa. Niwape uhuru.
Nitaonyesha kitu kidogo.
Ndio.
Sasa sijajua hii haitakuwa na shida.
Mike eh?
Yeah.
Haina shida, mnaweza mkaendelea.
Tuendelee.
Okay, sawa. Os.
Nitoe kiti, unaweza ukafika huko.
Hapana. Teksandan.
Siogope.
Sija kanitoa utumbo hapa. Sawa sawa. Angalia miguu inavyohama hiyo. Mama uko sawa sawa. Imetosha, imetosha, imetosha. Nadhani Sala sasa ndio muda wako.
Basi ndio tunaenda kumalizia kata.
Tumalizie palipobaki. Mwanamama Levina huyo ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha karate kwa upande wa wanawake, sasa anaingia afisa habari wa chama hicho Salha Abdallah. Karibu.
Mimi ningependa kuonyesha tu kitu kifupi, niweze kuonyesha ngumi pamoja na teke.
Ndio. Alafu tujaribu hapa tuzichape baadaye ukimaliza hivi.
Sensei os. Nita attack Yakuzuki, nita attack mawashi, ura mawashi.
Muda watutupa mkono, muda watutupa mkono. Chap chap.
Naenda kupiga ngumi ya tumboni.
Ya tumboni.
Nimemfikia.
Ndio.
Naenda kupiga ngumi ya kichwani.
Ndio.
Ya teke, I mean, teke la kichwani.
Teki sawa.
Namfikia.
Asante sana Salha, asante pia Levina. Hadi kufikia hapo hatuna la ziada kwenye Mshikemshike Viwanjani. Muda tu umetupa mkono, lakini hata mimi ningekuonyesha namna ambavyo niko sawa sawa kwenye hayo maeneo. Asante, alamsik, hadi wakati mwingine. Shukrani sana.